Simu Musa, nikamwambia bana, kwa kuwa ule mzigo umechukua wewe na umeuleta kwangu, ina maana nikifanikisha unakuwa ni mzigo wangu.
Mm. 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 Okay.
Na huyo mama ni Mkongomani, maana rafiki zake zote za Kikongomani.
Yeah.
Ujue watu wana miti shamba.
Wanapitisha wana dawa hawa.
Sasa cha kufanya sasa, saa nyingine na yeye atakuwa ni komando, yuko vizuri.
Mm. Yuko vizuri. Mm.
Maana mpaka mzigo amekuja kubana kabisa karibu na mzigo. Mzigo uko humo, na yeye kaja kaulizia, amekuja kubana ndani, mzigo humo humo ulimo.
Mm.
Ila anachoshangaa mpaka sasa hivi hajaelewa.
Okay. Bado hajathibitisha upo.
Hajathibitisha kama mzigo upo.
Okay.
Basi mimi sasa ilibidi yule mama alivyoniomba ile siku ya pili kukaa, kabidi mimi nianze kumhoji.
Mm. Mm. Okay.
Wewe mpaka unakuja mimi sikufahamu, alafu nasikia una lafudhi ya Kikongomani.
Mm.
Kwani inakuweje?
Mm. Okay.
Inakuweje? Kuna nini?
Okay.
Ndio kaanza kutiririka sasa, kaniambia bwana, kuna moja mbili tatu.
Mm.
Mimi nimepewa maelekezo.
Mm.
Shida yangu sio wewe. Shida yangu namtafuta mtu anaitwa Musa Chesa.
Okay. Mhm.
Amewahi kuwa mtu wa karibu yangu kwenye ufanyaji wa nini? Wa biashara.
Okay.
Mimi nilikuwa natoka Kongo na mzigo, yeye yupo Kigoma ananipokea mzigo.
Mm. Okay.
Sasa kuna mzigo ambao amenipokea, kanipiga wote mzigo ule kafutika nawe.
Mm. Okay. Mhm.
Kwa nimeelekezwa msaada ili kumpata ni kwako.
Mm. Mm. Okay.
Kaja sasa kajiloa kaniambia bwana, ni mpaka sasa hivi hapo unaponiona. Dira hiyo nielekeza kwenda kupafahamu kwa Musa, mimi nilikuwa sifahamu kama Musa anakaa kijiji Kazura mimba.
Mm.
Ila nimepita kwa waganga wangapi?
Watatu.
Watatu.
Okay.
Na hii ni wiki ya ngapi?
Watatu.
Wiki ya tatu.
Mm.
Na nimeulizia mtu wa kwanza, nimeulizia mtu wa pili, mtu wa tatu ndio kaniagiza kuja hapa.
Mm. Mm.
Na nimeomba hapa nikae siku ngapi? Siku tatu.
Tatu. Ukajua hapa
Nikajua huu ni utatu mtakatifu au ndo bwana.
na ya tatu lazima kijulikane. Mm. Mm.
Basi nikamwambia sasa mama, mimi niko Lizata, kama nikukaa wiki, sinapoteza maboya, ukae nini?
Mm. Mm. Okay. Wiki.
Ukae wiki.
Okay.
Basi kuna jamaa mmoja alikuwepo pale, alikuwa ni mganga.
Okay.
Kwa mambo ya dawa dawa alikuwa anajitahidi.
Okay.
Nikaenda nikamwambia bana, mimi kuna mambo wanasikiaga kwamba unayo wanaita ruhumi.
Mm. Mm.
Yaani ile ruhumi mtu unaweza ukakutana na mtu hivi afu nakuja kushtukia jamaa alisha.
Mm. Ashapita. Okay. Mhm.
Basi sasa ndani ya pite pite kuna jamaa mmoja alikuwa ananiambia kwamba ana vile vinani vifaa vya kutumia kuitengeneza hiyo dawa.
Mm. Okay.
Akawa ameniambia bwana, sasa ninachokutuma kama unataka hiyo wala haitengenezwi kwa masaa mangapi, ni wakati unafunga safari ile ile ndio unaiweka wapi, kama ni mfukoni, kama ni chini ya ulimi, kama ni nini, wewe unajua zipo design nyingi.
Mm. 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 Okay. Mhm.
Basi kuna ndege mmoja huwa wakati wa masika akitaka kuna nani mvua kunyesha, unasikia alia bu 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 bu.
Mm. Mm. Okay, okay. Mm.
Ili sasa unatafuta chicha lake, afu ile chicha lake awe na watoto.
Okay. Okay.
Wale watoto unachukua ile kamba unaenda unawafunga.
Mhm.
Sasa ukishawafunga kwenye miguu, yule hawezi kukubali, yani yule ndege afungwagwi.
Mm. Okay.
Afungwagwi yule.
Okay.
Kwa hiyo kila ukimfunga tu mama yake anakuja anafanyaje?
Anafungua.
Anachimba dawa.
Mm.
Kuna dawa fulani anazichimba zile, anakuja anaweka ni tumiti miti.
Mm. Okay.
Akituweka tule pale zile kamba zinafanyaje?
Zinaachia.
Zinaachia.
Okay.
Basi nikawa sasa kuna mzee alikuwa alishaniambia anatu.
Mm. Okay.
Yule mganga ndo kaniambia bwana, naenda ufanyeje?
Mm.
Tafute hiyo. Nikamwendea yule mzee akawa amenipa tu mizizi.
Yeah.
Nikaenda ndo katengeneza ile dawa.
Aha. Yeah, yeah.
Kwa ile dawa kuna majani fulani yanaitwa uchacha anaotaga ziwani. Yanataka kuwa kama tu matete matete, tuna pingili pingili.
Okay. Mm.
Tuna nakata pingili hizi tatu.
Mm. Okay.
Kamoja kanakaa mfuko huu, kingine kanakaa mfuko huu.
Mifuko miwili tofauti.
Miwili tofauti.
Okay.
Kingine unakata ka kipande kadogo unaweka chini ya ulimi.
Mm. Okay.
Unakuwa unatafuna na kale kanye kale kamzizi.
Okay.
Kwa hiyo mtu kila utakachomwambia unakuwa kama vile unaendelea kumlewesha. Anasahau, anakubali, yani anajisahau.
Anakubali. Okay.
Basi yule mama nikachukua ile dawa nika nimeitumia.
Mm.
Basi kwa nilivyo rudi sasa siku ya ngapi?
Mm.
Siku ya tatu.
Mm.
Naenda siku ya nne.
Mm.
Ikabidi sasa nianze kumpanga, si ashaniambia.
Yeah.
Maana pale niliacha nimemwambia kabisa kwamba kama kweli unavyozungumza kwamba kuna mzigo alikuchukulia, mimi naamini mzigo wako utafanyaje?
Mm. Mm.
Utaupata.
Okay.
Wala hata usiwe na shida.
Okay.
Ndio nikaenda sasa kuunga hiyo dawa.
Kwa mganga hiyo. Eh. Mm.
Basi Kwa pale nilichokifanya, kwa sababu alikuwa ameshajua kwamba mimi na ukaribu na Musa. Na Musa alishajua kwamba tayari hapo aliyebaki anaula ni mimi sasa.
Ni wewe.
Ehe. Basi tulikuwa tunapeana maelekezo ya kutafuta hiyo dawa. Basi nikawa nimefanikiwa kufanyaje kuipata. Kwa hiyo nilikuwa naongea niko nafanyaje naitafuna ile dawa.
Yeah.
Baadaye hadi hatimaye mpaka yule mama maelezo yote nilikuwa namwambia na nikubalia.
Okay.
Nikamwambia sasa mama, wewe kwani mpaka sasa hivi unakaa wapi? Kaniambia mimi nina chumba nilikuwa nimepanga Metrological mjini.
Okay.
Na ndipo tupo tunaishi na nani? Na Musa.
Okay.
Kwa hiyo mimi mpaka sasa hivi nimetokea wapi? Kule.
Yeah.
Toka juzi. Kwa hiyo nikitoka hapa naelekea wapi?
Huko.
Naelekea kule. Sasa nikamwambia naomba mimi niachie hii kazi. Sawa. Nifanye kile iwezekanavyo niwasiliane na nani? Na Musa. Maelekezo yote atakayonipa mimi au maelezo yote atakayonielekeza yeye nitakwambia.
Okay.
Kama mzigo ulishauzwa nitajua. Kama hajauza nitajua. Kama mzigo upo nitaelewa.
Okay.
Ila mimi kwa asili nilivyo na yeye alivyo, nasikia kabisa mwili wangu unaniambia bado mali ipo.
Okay. Aha.
Nasikia bado mali Ipo.
ipo. Unampanga hapo.
Na mpanga hajauza bado mali ipo.
Okay.
Na kwa kuwa umezungukia waganga wako wamekwambia kwamba ili mpaka uje upate mzigo unapitia kwangu, basi ni kama kuna hasina chanya zimefanyaje za mitishamba.
Okay.
Kwa naomba ukae ufanyeje, utulie, mimi nikutafutie mzigo wako.
Okay.
Ila nikiupata mzigo lazima unipe nini?
Fedha.
Nipe hela.
Okay.
Pale pale akaniambia wala shida sio pesa. Kama ni pesa ninazo, alikuwa na hizi dola.
Okay.
Dola, maana Wakongomani wanatumiaga sana dola.
Okay.
Basi. Akaniambia sasa pesa nilizo nazo, nina pesa ndogo za Kitanzania ambazo naweza nikakuachia. Kwa kuwa nimeona na dada yangu hapo ni mjamzito, mimi shida yangu ni kupata nini?
Mzigo.
Mzigo.
Okay.
Shida yangu nikishapata mzigo wala haina shida.
Yeah.
Basi. Nikamwambia sasa kama utaendelea kukaa hapa ni wewe, mimi ngoja nifanye mishe sasa kwanza kumsaka nani? Musa.
Okay.
Kwa sababu najua mpaka mazingira haya hapa alipo ukasema kwamba unamtafuta, mnaweza mkapishana na usimuone, na ukaambiwa kwamba ukijiji fulani ukaenda usimuone.
Okay.
Maana mimi mpaka sasa hivi hata mawasiliano ya simu sina.
Okay.
Hata kama nikipiga namba yake haipatikani.
Okay.
Basi. Yule mama kama niambia sasa kwa kuwa iko hivyo ngoja mimi jioni nifanyeje? Niondoke.
Okay.
Nikishaondoka nitarudi kuchukua nini? Majibu.
Okay.
Nikamwambia wala haina hata haja ya kurudi. Wewe acha namba ya simu na mimi nichukue namba yako ya simu.
Okay.
Halafu nitafute namba nyingine ya mawasiliano kwa njia hata hizi hizi za nani za mitishamba. Nitajua tu Musa alipo. Yaani popote pale mimi na Maana tuna mawasiliano, sio mawasiliano kusema kwamba eti uzoefu la nini.
utajua alipo.
Yeye mwenyewe hii kazi ndo kafanyeje?
Okay.
Ndo kanipa.
Okay.
Kwa hiyo kuna nusu ambayo nikitaka kuwasiliana naye huwa kuna namna ninavyotumia.
Okay, sawa.
Basi. Ikabidi sasa yule mama akawa amepanda gari jioni. Kaniachia shilingi 100,000, wife 50,000 na mimi shilingi 50,000.
Laki moja.
Na kaacha ametunulia kilo 25 za mchele.
Ah, sawa kabisa.
Unaona kilo 25 za mchele.
Okay.
Kwa sababu toka hizo siku zote alipokuwepo matumizi yote ya chakula kwa tunatumia hela yake.
Hela yake. Okay.
Hatimaye mpaka wengine wasubutu kusema kwamba nimeoa mke mwingine wa pili.
Ah, sawa.
Bila kujua sawa watu wa pembeni wajua nimeoa mke wa pili.
Wajui nini kinaendelea.
Wajui nini kinachoendelea. Basi. Na ni baada ya kuona ile mizunguko ya jioni jioni, tulikuwa tunatoka mimi na yeye na wife kwenda kuhemea, tunahemea mizigo tulikuwa tunahemea, tunakuja naye nyumbani. Basi akawa amefunga safari jioni, akaondoka. Alivyoondoka mimi ikabidi sasa nirudi kwenye mawasiliano na nani? Na Musa.
Okay.
Nikamwambia yule mama bwana kafika kwangu mpaka sasa hivi leo amemaliza siku ya nne amefanyaje? Ameondoka.
Okay.
Ila alishajua kwamba mzigo upo.
Okay.
Hajajua kama mzigo upo kwako hamna. Tunafanyeje sasa? Tunaupiga au tunafanyeje?
Okay.
Basi. Musa aliniambia naomba unipe siku hizi mbili.
Mbili.
Niangalie je, huo mzigo unalika au hauliki.
Okay.
Basi kumbe mama alivyotoka huku alifikia Ujiji kwa mtaalamu mmoja kule.
Mtaalamu mwingine tena.
Mtaalamu mwingine he.
Okay.
Basi. Akaenda kunisearch na mimi kwamba nikoje. Sawa. Alipoenda kusearch akaambiwa bwana yule kijana tabia za kusema kwamba kuiba anazo. Lakini kwa sasa hivi hachukuagi.
Okay.
Sawa. Ila ukimtumia yule pale mzigo wako unaweza kufanyaje? Unaweza ukaupata, ila mpaka aje afanye mawasiliano na nani? Anaambiwa na mganga.
Okay.
Basi ila kwa mwili yule kijana yuko sawa.
Okay.
Sasa kiboko yake sasa. Huyo ndugu yake huyo
Musa.
Ndio kila ukisema unaisoma ya kwake haisomeki yani.
Na umpati.
Hauipati.
Okay.
Yaani tafuta unavyotafuta ukaipata. Basi. Akawa amemwambia hata mganga wa kwanza na mganga wa pili na mganga wa tatu. Ndivyo alivyoniambia.
Okay.
Kwamba labda wakudili naye sana ni huyu wa chini. Yeye kidogo inasomeka.
Okay.
Mimi unajua lenki zimezidiana.
Yeah.
Jamaa ishakuwa mnyama, mimi bado ni kinda.
Yeah.
Basi. Basi mimi nikawa nimemwambia bana bro, kama utakuwa umeamua mimi nife. Ila bora tufanye tu mzigo wa jamaa ufanyeje? Urudi.
Okay.
Alishaniachia 100,000 hapa.
Okay.
Kamwachia shemeji yako shilingi 50,000 na mimi 50,000. Na bado kaniachia kilo 25 ya mchele. Sasa huyo mtu anachokihitaji ni mzigo wake.
Okay.
Sasa kama tayari imeshashindikana, shagundua kwamba mazingira ya mzigo ulichukua na bado haujauzwa, mimi mzigo wake namrudishia.
Okay.
Ila sasa tahadhari ambayo nilionayo ni je, nitamrudishiaje?
Okay.
Maana mimi nikirudisha ule mzigo inaonekana mimi ndo mwizi.
Una nini? Okay, yeah.
Saa nyingine anaweza kaniandalia hata polisi, unatua mzigo unakamatwa.
Unakamatwa. Okay.
Sasa mbinu nataka kuifanya, nataka nimpange yule mama. Na nampangaje? Mimi nachukua gari, na kodi gari, napakia mzigo.
Okay. Okay.
Nitamwambia nimkute sehemu, na ile sehemu siingii. Ule mzigo nitaenda nitaushusha sehemu nyingine.
Okay.
Halafu nitakwenda kumwambia kwamba nenda kachukue mzigo wako sehemu fulani.
Okay.
Nitamchukua na mimi mtu mwingine, nitamwacha pale, atakuwa kama mlinzi.
Ah, sawa.
Sawa. Halafu nitakachokifanya, nitakuwa mazingira yale yale, ila ambayo hatajulikana yule mlinzi ndiyo mwacha pale, kama mimi niko mazingira yale.
Okay.
Basi. Akasema hapo utakuwa umefanyeje? Umecheza.
Okay.
Ehe, ilishakuwa jau.
Okay.
Basi. Ule mzigo nilichokifanya, nilikodi taxi.
Okay.
Kwa thamani ya shilingi 45,000 kutoka Kalenge kwenda njia panda Mwandiga. Basi pale njia panda Mwandiga wameweka stendi nyingine pale. Kipefti.
Okay, yeah.
Basi kuna mwembe pale pembeni. Ndio walikuwa wanatengenezeaga mabodaboda ama mafundi baiskeli. Basi kipindi hicho palikuwa pajachangamka changamka pale. Kwa nilichokifanya nikawa nimempigia simu yule mama. Nikamwambia bwana, ifikapo saa 10 mchana na ni jioni, mzigo wako nakuletea.
Okay.
Tukutane wapi? Nikamwambia njoo tukutane mapanda njia kwenda wapi? Kwenda Katubuka. Mwanga pale. Nakuja na gari. Tafuta gari ili au kama ili gari tafikisha mzigo nyumbani kwako basi ni wewe.
Okay.
Kwa nilichokifanya nikachukua ile usafiri. Nilipochukua ile usafiri kwenye ile shilingi 50,000 aliyoniachia, nilibaki na shilingi elfu ngapi? 5,000. Maana ile ndio nilitumia kuchukua gari na iko kodi gari kwa shilingi 45,000.
Okay.
Basi nikawa nimekodi ile nani taxi, tukabeba mzigo. Kwa mahesabu yangu si kwamba nitafika Mwanga, japo nimwambia kwamba nafika wapi? Mwanga.
Okay.
Basi nikaja nikaishia njia panda Mwandiga. Kule mzigo tunafika pale na dereva taxi, nikaushusha pale.
Okay.
Chini ya mwembe. Uliposhushwa pale vile vinani vinne, sulfeti vinne. Basi vikawa vimepangwa pale. Kwa nilichokifanya ni kumpigia yule mama, bwana Mwanga tena sifanyeje?
Urudi.
Sifiki. Sasa wewe cha kufanya, njoo mzigo wako uko hapa njia panda Mwandiga.
Yeah.
Niko hapa hapa.
Okay.
Njoo mzigo wako utafanyeje?
Utaukuta.
Utaukuta. Basi. Baada ya hapo yule mama kuchelewa. Akachukua usafiri. Amechukua usafiri. Mimi nilichokifanya sasa, nilichukua kijana pale pale niliwakuta katika wale vijana, nikamwambia bwana, naomba uniangazie mzigo kidogo, kuna sehemu nashuka.
Okay.
Narudi. Kwa nilichokifanya mimi nilienda nikapanda kwenye mchikichi. Sawa. Yule dogo nikamwambia atakaye kuja hapa, mwambie asitoke mpaka nifike.
Okay.
Basi. Yaani na maana tuseme kama wastani wa heka kama 3. Mzigo uko kama hapa, nikavuka barabara nikaenda kama huko chini bondeni, lakini nikawa nimesha design kwamba ule mgazi nikiupanda hii sehemu nitafanyaje?
Unaiona.
Naiona. Mimi nikadikira juu.
Okay.
Kwenye ule mgazi. Hakuna mtu anayejua kwamba nafanya kitu gani. Basi nimekaa kwenye ule mgazi, yule mama nikawa nimempigia simu, bwana tayari mzigo wako ulishafika.
Upo.
Ulishafika hapa mapanda njia Mwandiga. Wewe njoo hapa stendi, kuna mafundi bodaboda hapo na nani baiskeli hapo utawakuta kwa hapo mzigo kwa hapo. Basi kama amepanda ile nani kaja mpaka pale.
Okay.
Gari linakuja linageuza pale, namuona yule mama ashuka. Basi alipoangalia mzigo wake akaniangaza angaza pale akuniona. Wewe uko wapi? Nikamwambia yani hivi mpaka sasa hivi hapo ulipo wewe huo mzigo hebu angalia, si ndio mzigo wako? Ndio mzigo wangu. Uhakiki ndio wenyewe na jina majina yaliyokuwa yameandikwa Kikongomani pasi ndio hayo.
Umefunguliwa mzigo haujafunguliwa?
Okay.
Sasa wewe cha msingi beba mzigo, ndio mzigo wako huo tayari nimekufanikisha kufanyaje?
Eh.
Kupata. Ila mazingira niliyomo nilishageuka, nipo wapi? Nipo nyumbani Kalenge.
Okay. Okay.
Kwa maana hiyo mpaka sasa hivi tunapoongea mimi nakuona, ila wewe huwezi kuniona.
Okay.
Unaona? Basi niko pale kwenye mgazi niko na Juu ehe.
Juu pale.
Basi. Yule mama akataka kuanza kunioji, wewe ni mtu wa namna gani? Nikamwambia basi wewe tuishi hapo. Shida yako silikuwa ni mzigo eh. Basi wewe chukua mzigo wako, nenda kafanya biashara.
Nenda.
Hata siku nyingine. Sawa, hata siku nyingine.
Yeah.
Usije ukapoteza mzigo kwa mtu mwingine afu kaja kunitafuta.
Okay.
Mimi mwenyewe hapo nimefanya kila hali na mali upate mzigo wako. Nimeshatumia gharama kubwa.
Okay.
Kwanza ulinitia wasiwasi. Mtu sikujui, unakuja upewa kambi. Mimi sijakuchukulia chochote. Mpaka nimefanikisha wewe kupata mzigo.
Yeah.
Siku nyingine kuwa makini.
Okay.
Basi kama amepakia ule mzigo akaondoka. Alivyoondoka tuendelea kufanya mawasiliano ya simu. Akawa ametaka kwamba na mimi nifunge naye nini, tufunge naye mkataba kwa tunafanya biashara.
Biashara, okay.
Basi sasa baadaye bahati mbaya nikawa nimepoteza nini? Simu.
Okay.
Ile simu ina maana sikurenew ile line tena. Basi nikawa nimesajili line nyingine.
Mkapotezana.
Tukapotezana na yule mama.
Okay.
Hiyo ikawa imeisha. Sasa kitu kibaya sasa ambacho kimekuja kuwa cha mwisho mwishoni mimi na Musa ni baada ya kwenda sasa tunataka kutafuta pesa za kufanyeje? Sawa, yani tuseme za halali ambazo sasa zinaonekana kwamba mtu ana biashara ya kuonekana.
Okay.
Sawa.
Kama muonekane mjulikane kama wanaduka hapa au wanafanya biashara gani hapo ambayo inaonekana na kila mtu anaweza akafanya nini?
Sawa. Wanaduka, wana biashara au wanafanya biashara fulani. Sawa, akajua kwamba
Akaamini. Ehe.
basi. Sasa ukishakuwa na imani ya kufanya biashara kwa kutumia mitishamba, yani ukishajikita huko, huwezi ukaamini kitu kingine.
Huwezi kutoka.
Huwezi kutoka. Na hela za hivyo, yani unafanya kabisa, unajua kwamba kabisa hizi nafanya kwa kuwa zimesimamia kwenye mtishamba, zinakuja tu.
Zipo.
Zipo. Basi tumetoka hapa tumeingia wapi? Kibondo. Tumeingia Kibondo, tuko watu wangapi? Watatu. Ilikuwa ni mimi na shemeji yetu moja na bro mwenyewe.
Yeah. Okay.
Basi tumefika pale kwa yule mganga. Tulipofika pale, ila sana sasa mimi kila nilipokuwa najaribu kwenda, kale ka imani ka Ukristo kakusali kale.
Okay.
Kalikuwa kananinyemelea. Yaani binadamu jinsi tulivyoumbwa, tulivyotengenezwa kwa mfumo wa Mungu.
Yeah.
Tuna nafsi hizi mbili. Moja inakwambia fanya, nyingine inakwambia bwana hapana.
Okay. Acha. Okay.
Fanya, acha. Basi sasa mimi nikawa mguu mmoja ndani, mguu
Moja nje.
Ila tumechomoka makusudi mazima ni kwenda kutengeneza dawa nini? Ya biashara.
Okay.
Basi tulipofika kule tukaambiwa jamani, dawa wewe una mtoto? Mimi kipindi hicho nilikuwa sijapata mtoto.
Okay.
Shemeji alikuwa hajapata mtoto. Basi Musa ana mtoto.
Okay.
Ana watoto hao wawili.
Wawili.
Basi kuna biashara inatakiwa kufanywa na vijana. Kuna biashara inatakiwa kufanywa na watu ambao tayari wana nini?
Okay.
Wana familia.
Okay.
Sasa kwa ninyi ambao hamna watoto, kuna dawa zenu. Kuna huyu ambaye ana mtoto, ana watoto, kuna dawa zake.
Yake. Okay.
Sawa? Kwa mazingira hayo kila mmoja na maana hapa anagangwa kivyake.
Okay.
Ila wewe na huyu za kwenu zinaweza zikafanana.
Okay.
Ila huyu tu peke yake.
Aha.
Waganga wanaga aibu, yani muuaji siku zote wana aibu.
Kabisa.
Nakwambia bwana, tayari una mali.
Okay.
Hawa ambao hawana watoto ni wafanyabiashara tu kwa kawaida.
Okay. Okay.
Kwa hiyo inakuja hapo katika hayo mazingira inawezekana.
Okay.
Mali tukubaliane. Tukawa tumeomba shilingi laki ngapi?
Tatu.
300,000, kila mmoja 100,000.
Moja. Okay.
Basi sasa pale mimi nilikuwa nimetoka nimeondoka na 80,000 mfukoni. Basi yani kwa sisi tu kwa wadogo ndio tuanza kuulizwa kwanza, wewe kwani unataka kufanya biashara gani? Nataka kufungua duka. Sasa unafunguaje duka una mtaji?
Okay.
Nikasema sawa, ila mimi nikae na dawa, siku nikipata mtaji, dawa ninayo, ndio nishajua maelekezo namna nitakavyofanya.
Hey. Yeah.
Najua ninaweza nikaenda nikampata mtu mwenye hela nikapiga, na hapo hapo nafanyaje? Nafungua biashara. Basi tulikuwa tumeshakula mchoro wa kwenda kupiga kijijini kwetu.
Okay. Mm.
Yani tuvunje, tukishavunja basi hizo ndo tu ndio mtaji.
Mtaji. Okay.
Basi yule dokta akaniambia sasa bana, wewe una shilingi 80,000, huyu mmoja na laki, mwingine na laki. Sawa. Hela yangu bado itakuwa haijaenea, tutakuwa tumekosa shilingi 20,000.
Okay.
Najua hela yangu huwezi ukaila. Nitakusaidia, lakini hela yangu utafanyaje?
Tarudisha.
Utarudisha. Basi nikamwambia sasa, kwanza hata hivi mawazo mimi yasha change. Nataka nitoke hapa niingie wapi? Dar es Salaam.
Okay.
Kuna watu huko wana hela. Nitaenda kukopesha, niazime mtaji, nipewe mtaji, nifanye kazi.
Yeah.
Hafu na hiyo dawa ndo
Ndio uje ufuate dawa.
Yani unganishe wewe dawa natoka nayo hapa hapa.
Ah, okay, sawa. Okay.
Sawa. Basi. Tumeenda, akaniambia sasa wewe cha msingi na kuchanja, nakupa dawa. Ile dawa ni ya kupaka, unachukua mafuta yale yote unayapenda. Sawa. Kwa ule unga unautia kwenye nini? Kwenye mafuta.
Okay.
Sasa ukishautia kwenye mafuta unachanjwa chale, afu baadaye na maana kile unapotaka kwenda kuna nani kufanya ile biashara unafanya manuizi. Unapaka kwenye paji la uso.
La uso.
Haya, hiyo hiyo imeunganishwa na unaweza kaenda dukani kwa mtu. Sawa. Ukafika unamwambia bwana niazime kiasi fulani. Yaani bila hata kuangalia kujua, anachukua tu pesa anafanyaje? Anakupa afu unapotea.
Anakupa. Unaondoka.
Yaani ile ni kama ina asili fulani ya kumlewesha mtu, yaani kumpumbaza.
Kumpumbaza.
Basi ile dawa nikawa nimechukua. Hivyo chukua na yule jamaa tena mwingine akachukua.
Okay.
Tukasema hapana. Tumechukua dawa tuna mitaji. Musa yeye akawa amepewa dawa ambayo ni ya kafara.
Okay.
Ya kutoa kafara.
Okay.
Hasa kilichofanyika pale hakujua kafara ile inamlenga nani.
Okay.
Yaani kwa tuseme kwa ile hali ya yule mganga alivyokuwa navyo, alivyokuwa yeye. Sawa, na kutengeneza na kuambia bwana kitakachotokea ndicho hicho, majibu yake unakuja kukiona bado amesha.
Ishatokea.
Tukataka sasa kubisha kwamba tutaka tutoe testi pale kwamba je, kinachoweza kikatuaminisha kwamba hii ni dawa tumechukua na inaweza kaenda kafanya kazi ni kipi?
Okay.
Akachukua ile dawa akampa Musa. Akamwambia hapa tupo kijijini, kuna maduka yapo sokoni. Nataka tu nikuchukulie mfano. Sawa. Tunakwenda pale duka la kwanza ambalo ndo kubwa.
Okay.
Tunaenda, utakachokiona pale usizungumze.
Okay.
Sawa. Yeye si tayari, na maana alisha nani kwenye upande wake wa ile aliyohitaji yeye tayari ana watoto, na maana watoto ndo nini? Ndo mali, ndo kafara ile.
Yeah. Okay, okay.
Basi walivyoenda kwenye lile duka, yule Musa amepewa ile dawa, akaenda akakuta kuna litoto fulani lilikuwa limekuwa kama chizi, limefanywa zezeta, ya ndondocha, linakaa pale dukani.
Okay. Ah, okay.
Sawa. Yani ukienda ni unakaa unafanyaje?
Okay.
Basi ndo akamwambia kwa yale macho ulivyomuona yule mtu, umemuona ni mtu mzima sio mtu mzima? Yaani sisi tunaona kwamba ni taira lakini ni mtu mzima.
Okay.
Sawa? Basi. Kwa hiyo alitoka kule yeye ameshajaa nini? Sumu.
Okay, okay.
Anajua kwamba anachoenda kukifanya kina uhakika.
Kina uhakika. Okay.
Sawa? Akawa amepewa ile dawa akaja kutengeza nyumbani. Hatimaye ndio ilikuja kumkosti. Mwana akawa amefanyaje?
Okay. Yeah.
Hiyo sasa ikawa ni siri. Yaani ni siri ya kwake na sisi tulokwenda kule.
Okay. Yeah.
Basi imekuja imeendelea, wamesema sema. Hapo sasa bado hajafanya chochote kile cha kusema kwamba tayari ameshaonesha kuwini kwamba kupo, yani yale mafanikio ya ile kwamba yapo hamna.
Yeah.
Basi kilichofanyika ilibidi sasa turudi kule kwa mganga kwa mara ya pili. Tukarudi tuko wawili, mmoja akawa hakwenda. Basi tufika kwa yule mganga, tukakuta yule mganga alishaunganisha wako waganga hao wawili.
Wawili. Okay.
Kuna mwingine tena alikuja, sio kwamba labda kama alikuwa anamshinda uwezo, akawa ameungana. Ndio tukapata sasa kombora.
Okay.
Pale tukawa tumeenda tukachange, yani ile habari sasa kusema kwamba sasa habari ya biashara na nini ikapotea, tukapoteza kwanza. Tukasema sasa tunataka yani kama ni kukamata mtutu tunakamata nini?
Ah, mtutu.
Mtutu sasa. Yani hiyo, yani force kwa namna yote pesa ifanyeje?
Ipatikane.
Ipatikane.
Okay.
Kwa kuua, kwa kufanyeje?
Pesa ije.
Pesa ije.
Okay.
Basi. Wala gaga tuangalia akasema nyie vijana. Hivi nyie hasa kama wewe wananiambia sasa mimi.
Sasa kama wewe mbona unaonekana kwanza kama vile una moyo wa huruma?
Okay. Mm.
Sasa mimi namwangalia mganga kanitambuaje?
Okay.
Wewe umekulia kwenye dini.
Mm.
Halafu nataka kuwa mtu wa namna hiyo. Umelenga nini au unatafuta nini? Kama yani kwa vyovyote hela ifanyeje?
Mm. Ipatikane.
Patikane.
Mm.
Basi akasema sawa, inawezekana.
Mhm. Okay.
Maana hivi vitu viko chini ya uwezo wetu.
Okay.
Ni mambo ya tena yani wanakuganga huko wako wanasema habari za Mungu.
Mm.
Mungu akipenda tu inawezekana mweke sasa. Huku tena na wenyewe tena wanamshirikisha Mungu tena. Vipi tena?
Okay.
Basi.
Mm.
Nikasema vyovyote vitakavyowezekana mimi kuanzia leo, kama ni msalaba, kama ni nini. Yaani bora ninywe hata damu ya mtu.
Acha. Okay.
Tukatazamana na Musa.
Okay.
Musa akanifanyia
Safi.
safi.
Okay.
Nikasema ni vyovyote vitakavyokuwa.
Mm.
Basi. Musa ndo akaniambia sasa, sisi jamani tunachotaka kwanza tunataka dawa ya kupotea.
Yeah. Okay.
Dawa ya kupotea.
Potea. Yeah.
Fanya tukio hapo hapo unapotea.
Mhm.
Na mimi nikasema hiyo ni sawa, na mimi hiyo hiyo ndo naitaka na mimi.
Mm.
Unaona?
Mhm.
Basi wakatuambia dawa ya kupotea sio kazi.
Yeah.
Sawa. Tukaagizwa dawa tena kama ile ile nani ile tulio nani iliyotumwa na wakati huyu nani huyu mwanamke amekuja.
Mm.
Tukaambiwa sasa nyie cha kutafuteni.
Yeah.
Tafuteni mtu mwenye kuna mzizi fulani, sawa, ambao unatoka kwenye chicha la ndege. Kuna ndege mmoja sana namtaja kwa jina la Kia.
Mm.
Wakawa wamemtaja jina anaitwa Mkukwe.
Mkuki.
Mkukwe.
Okay.
Mkukwe. Ndio kile kinachosema kile.
Yeah, okay, sawa. Mm.
Basi tukarudi tena kwa yule mzee sasa. Tulikuwa tumefukuzia. Nilikuwa najua zipo.
Yeah.
Ndio tukachukua, tukapanga siku nyingine tukawa tumerudi.
Okay.
Ndio kututengenezea sasa dawa zile.
Mm.
Zile dawa tumeenda nazo. Sasa mimi kaje ikafikia hatua, si nilikwambia nilikuwa mguu nje ndani.
Mm. Yeah.
Yaani baada ya kuona mishe za kutoka kwenda kupiga hamna.
Mm. Mm.
Mimi nikawa tu nimekaa nimetulia.
Okay.
Basi kuja kufikia hatua siku moja ndio nasikia jamaa yeye kafanyaje?
Mm. Mm. Mm.
Kapiga.
Okay.
Sawa.
Mm.
Niliposikia kapiga nikamfuatilia tena hadi mpaka hapa.
Mm. Okay. Mm.
Bwana vipi shwari, mbona nasikia wewe umepiga ile iko sawa? Sema iko sawa.
Okay.
Nimepiga.
Mm.
Uhakika.
Mhm.
Hey, yani ili kwanza nikutamanishe.
Mm.
Nachukua mivumba, fedha, simbazi,
Fedha. Okay. Mm.
maburungutu yako hivi.
Okay.
Ambia sasa ili upate uchungu nina kama milioni 4.
Mm. Okay.
Katika milioni 4 na kuachia shilingi 50,000 tu.
50,000. Ehe.
Yaani pale pale mpaka nisikia kwa sasa au niende nitafute sehemu yenye chuma mimi huyu na mimi nifanyeje?
Umalize uchukue.
Nimalize huyu nichukue.
Tamaa ya hela, ehe.
Unaona? Tamaa ya hela. Nimesema na mimi nichukue hii, nichukue chuma na mimi nifanyeje?
Mhm.
Maana sasa hivi nikisema nipambane naye kwa kutumia nani, haitowezekana. Kwanza nitamwanzaje?
Okay.
Tutaanzia wapi na tutamalizaje?
Yeah.
Basi.
Mm.
Haraka nipe ile shilingi 50,000 nimeshika. Bwana niongezee basi hata shilingi 50,000 basi nipate hata karaki.
Mm.
Na mimi nionekane na tuhela hela mfukoni. Sema wewe. Tutoke.
Okay.
Twende.
Mhm.
Basi imepita kama siku ngapi? Ile ile alionipa tukaiunga ikawa nauli, kama tunatoka kwenye nauli.
Mm. Mm.
Wala hata kama ungetaka milioni, mimi tunaenda tunajua tunaenda kutafuta nini?
Hela.
Hela.
Okay.
Basi tumetoka.
Mm. Yeah.
Kumbe yeye alikuwa ameshakuwa na mtandao wa nini? Wa chuma.
Ah, ashakuwa nao.
Ameshakuwa na mtandao wa chuma.
Okay.
Eh bana. Mimi naenda tunaingia nje ya Kibondo. Huko tulikotokea kutafuta dawa huku nani Manyakanazi.
Mm.
Njia za Manyakanazi, njia panda Usaunga.
Okay.
Basi tukaenda pale tukakutana na kundi la watu wangapi? Wawili tena, tukawa watu wanne.
Okay.
Basi pale mimi nimekaa nimesikiza story.
Mm.
Kwa kuwa ninajua kilichonipeleka ni kitu gani.
Eh.
Nilijua popote lile naweza katokea, na maana mchongo upo, maana kwa ameshaniambia mchongo upo.
Eh. Uh-huh.
Basi
Mm.
tumekaa pale muda kama saa mbili, saa mbili usiku.
Yeah.
Nikaambiwa sasa masaa ya nini? Masaa ya kazi muda wa kazi umefika, leo tunaingia rodi.
Muda wa kazi umefika. Mhm.
Itakao rodi.
Mnaingia? Ehe.
Chochote kitakachotokea hicho hicho ndio tunachochukua.
Okay.
Basi. Mida hiyo kuna magari yalikuwa yanatoka Kahama kuja Kigoma.
Okay.
Sawa. Walikuwa wanajua masaa kwamba zinapita saa ngapi pale.
Okay.
Tukaingia njiani pale. Basi mimi nikamwona jamaa anakuja na kisalfeti kimefungwa.
Okay.
Yaani rungu sio rungu.
Okay.
Kuja kuiona sura ya ule mkunjo ule iliyofungwa. Nikajua chuma hii.
Okay.
Kajua chuma, yani piga mapigo ya moyo akapiga pap.
Kwa mara ya kwanza.
Kwa mara ya kwanza pap. Nikasema ama kweli hapa kazi, hapa kama ni kazi, kazi ipo. Japo nisishike ila asilimia ya kupata hela Ipo.
upo. Okay.
Basi. Mimi nikaulizwa bwana, ulishawahi kushika hii? Nikasema hapana. Unajua kuitumia? Hapana. Sasa wewe zanaga. Mimi nikasema labda kidogo. Mimi kama ni mtu anayetaubishi kashikwa yuko hapo, ukanipa panga, maliza. Mimi ni mzee wa kunyonga.
Dakika sifuri.
Yaani hapo, yani hakuna cha kurudisha akili nyuma.
Okay.
Namaliza.
Okay.
Maana mimi nilikuwa ni mzee wa mabapa.
Okay.
Nachukuliwaga kwenye misara bwana, shika 50,000, kuna mtu anatakiwa tufanye hivi, kanifanyia hivi, tunamaliza bwana, kuna 100.
Okay.
Yaani hamna cha kusema milioni wala 100 tu.
Faster.
Unaona? Basi nikamwambia bwana hapo sawa. Yaani kwanza mimi mwenyewe ndo nimejiamini, maana najua nondo kwangu haingii, lakini panga mimi kumwekea mtu kitu kidogo Sana.
rahisi sana. Okay.
Basi. Hapo sasa katika kuna mambo fulani nimeyaruka hapo.
Kuna vitu umeviruka?
Kuna vitu nimeviruka huku nyuma.
Kwa nini?
Kuna vitu nimeviruka kwa sababu naona yani ni habari ambazo zilikuwa sasa hizo kwenye upande wa uchawi.
Okay.
Kwenye upande wa uchawi, yani kwenda kumaliza uchawi. Kwenye uchawi.
Sasa kwa nini umeziruka? Hem, tuzirudie afu tutaendelea hapo.
Kwenye uchawi. Kwenye uchawi ikiwemo na hao, huyu kuna dada mmoja aliwahi kupotea Kalenge miezi 9.
Okay.
Sawa. Ndani ya miezi 9 hiyo ndio hiyo nilikuwa nazungumzia kwamba kwenye mitishamba ile.
Okay.
Niliwahi kukutana na baba mmoja aliyekuwa amepoteza mtoto wa kike.
Okay.
Ndani ya miezi 9 kijiji cha Kalenge pale.
Okay.
Akaokotwa amemaliza miezi 9 humo ndani. Ina maana alichukuliwa kimazingara, mazingaombwe. Alipopotezwa ile mtoto, ina maana wameendelea kuulizia kwamba mtoto, kwa sababu alikuwa na marafiki zake mabinti walikuwa wanalingana nao ambao walikuwa wameshatoka Matabora Tabora kufanya kazi huko za ndani. House girl.
Okay, sawa. Ni ile tukio ambalo ulinielezea.
Ndio ile niliyokuelezea ile.
Ruka ile tena lingine? Lingine?
Lingine? Hamna lingine, ndio hilo kwanza tulianzia la kuua watu wanne.
Hilo la uchawi.
La uchawi ndio tuliua watu wanne.
Hilo achana nalo.
Kwa hilo lilinikomaza mimi kwa ujasiri wa kufanyaje? Wa kuua.
Okay. Sawa.
Hapo ndipo nilipoanzia mimi kudedisha.
Sawa. Kata kidogo.